Mtu aliyeokoka hahangaiki na harusi, anahangaika na agano. Agano aliko kwenye harusi.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Mtu aliyeokoka hahangaiki na harusi, anahangaika na agano. Agano aliko kwenye harusi, agano liko kwenye ndoa. Ndoa ni ya watu watano: mfungaji, best man, matron, bwana harusi, bibi harusi, period. Hao wengine wote wawepo wasiwepo, ndoa inafungwa hapo. Unakuta watu wananung'unikia chakula, chakula hichi, chakula, badala ya kumtukuza Mungu kwamba kijana ameoa. Kijana sasa tunafanya mavitu hayana maana, mnahangaika sherehe ya milioni, hana kitanda, hana shuka, hana cha kufanya, hana cha chochote. Kijana wa watu jana ilikuwa amepanda renji ya milioni, sijui tumekodisha bibi harusi shera inatoka hapa mpaka kule nje ya mlango, sijui tumekodisha milioni ngapi. Wanarudi nyumbani hawana hata mafuta ya kula. Kesho mwanamke anaenda dukani, naomba kibaba kimoja cha mafuta. Hiyo ni akili, ni matope. Tukishamjua Mungu tunapewa hekima kwenye ndoa. Mapenzi ya Mungu hayako kwenye harusi, mapenzi ya Mungu yako hapa madhabahuni. Sasa angalia leo, angalia hela nyingi zinakuja hapa madhabahuni au hela nyingi zinaishia kule ukumbini. Angalia kule kuna mamilioni yanateketea, angalia sadaka inayoletwa madhabahuni ya harusi. Yaani bwana harusi mwenyewe anaweza akaja kwenye harusi hana hata sadaka, akifika sasa, best man nisaidie. Halafu mnasema tunataka ndoa idumu. Idumishwe wapi?
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.